Ameingilia kati mzozo wa ardhi ya Kirima na kufanya mkutano na mamia ya wamiliki wa ardhi wanaoishi kwenye ardhi hiyo ya zaidi ya ekari 1,000 inayodaiwa kumilikiwa na mbunge wa zamani wa Starehe marehemu Gershon Kirima. Siku chache baada ya mahakama kutoa uamuzi huo wa kuwa wanaoishi kwenye ardhi hiyo watimuliwe kufika mwisho wa mwezi Disemba. Mbunge huyo amesema watakata rufaa mahakamani dhidi ya uamuzi huo. Wanaishi kwenye ardhi hiyo wakisema watatafuta majadiliano na familia ya Kirima ili kutafuta njia mbadala ya kupata suluhu. Willy Lusige na kina cha masaibu ya wakazi wa Njiru.
Mamia ya wamiliki wa ardhi kwenye zaidi ya ekari 1,000 za ardhi inayodaiwa kuwa ya mbunge wa zamani wa Starehe Gershon Kirima wakiendelea kukosa usingizi baada ya mahakama juma hili kutoa amri waondolewe mwishoni mwa mwaka kwa kujenga kwenye ardhi ya wenyewe. Viongozi wamelivalia njuga suala hilo.
Kama tunataka watu wakuwe evicted mahali popote kwa nchi yetu ya Kenya, wacha hiyo judgment ikutoke kwa Supreme Court, si ndio? Kwa hivyo nafurahi kuna notice of appeal. Tuendelee mpaka ifike Supreme Court, tusikie vile Supreme Court inasema, si ndio?
Wanaoishi kwenye ardhi hiyo wakisisitiza wanataka kufahamu alipataje ardhi hiyo Kirima ikiwa yeye ndiye mmiliki halisi wa ardhi hiyo, wakila kiapo kuwa hapa hapataondoka mtu.
Yeye aliipata namna gani kama ilikuwa animal corridor? Alinunua kutoka kwa nani?
Wanaomiliki ardhi hapa wakisema wako tayari kuwa na majadiliano na familia ya Kirima ili kutafuta njia mbadala ya kupata suluhu ya kudumu, ikiwemo kuepuka kutimuliwa na kuitaka serikali kuwasaidia kupata mwafaka sawia na ilivyotokea kwenye ardhi tata ya Waitiki katika eneo la Likoni katika kaunti ya Mombasa. Katika mzozo wa ardhi wa Waitiki, mmiliki wa ardhi hiyo alilipwa na serikali shilingi bilioni 1.2 ili kutowaondoa maskwota waliokuwa wanaishi kwenye ardhi hiyo.
Hata kama kuna kitu haikuenda sawa hapo hapo mkinunua, kuna negotiation zinaweza endelea, lakini watu wasibomolewe nyumba.
Msikubali kutenganishwa na misingi yoyote, iwe ni ya kikabila, iwe ni ya uongozi. Haja yetu kubwa hapa ni kupata haki ya Wanakenya.
Mahakama ya Mazingira na Ardhi ilitoa uamuzi juma hili kuwa wanaomiliki ardhi katika eneo hilo wafurushwe kwa kuwa walinunua ardhi hiyo kinyume cha sheria kutoka kwa wauzaji bandia.
Rais alisema tu vizuri, hakuna mtu atawahi bomolewa hata kesi kama imeenda kotini. Ni nini imegeuka saa hii?
Cha muhimu ni Kenya nzima ijue hapa hakuna mtu atabomolewa nyumba.
Ardhi hiyo iliyoko katika maeneo bunge matatu jirani ikiwemo Kasarani, Embakasi Mashariki na Embakasi ya Kati inamilikiwa na mamia ya watu, na mitaa itakayoathirika pakubwa ufurushwaji ukitokea ni eneo la Mihango, Narindai, Njiru, Highrise, Kamatito na Spring Valley. Wakazi wa eneo hili wangali na matumaini kwamba huenda kutakuwa na njia mbadala ambapo majumba yao hayataweza kubomolewa. Willy Lusige, KTN News, eneo la Njiru.